Ni ndani ya tamthilia yetu ya Kulfi, naona mambo yanazidi kunoga. Hatimaye Madam Lovely na Nandini wakutana tena na urafiki unaanza. Sasa kutakuwa na mchezo ambao sijui kama Bola atajulikana kuwa yeye sio Bola ni Skandari. Lakini nyumbani pia kwa Madam Lovely tunaona Kulfi anazidi kuteseka sana, amekuwa ni wa majonzi na vilio kila siku kutokana na Chandani kumlazimisha kufanya mambo ambayo yeye hayataki. Sasa katika episodi ya leo hayo yote tutayashuhudia, lakini kabla hatujaendelea ni kusii tu na nikuombe ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utajiunga kuwa mwanafamilia wa KULFI Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Tunaanzia nyumbani kwa Madam Lovely. Chandan yuko na Kulfi na anamlazimisha kwamba amuombe msamaha na afanye kile atakachomwambia huko mbeleni, lakini Kulfi anakuwa ni mkaidi sana, kwani tayari ana wasiwasi za kujua kwamba huyu sio baba yake. Na kilichotokea pale ni kwamba Kulfi anaamua kuondoka, anaondoka zake na kukimbia sebleni. Sasa anapofika sebleni, Chandani anamfata na kumgombeza kweli kwa hasira, huku akitokea kaka yake Mr. Skandari, Madam Lovely na Amaira, na wote wakashuhudia kile kinachoendelea kwa Chandani kumkasirikia sana Kulfi, huku akimgombeza kwa hasira kweli. Lakini baada ya pale kaka yake Mr. Skandari anajaribu kumkataza kile anachokifanya. Basi Chandani anapandwa na hasira sana na kutamani hata kumpiga ngumi kaka yake. Sasa hii inakuwa ni jambo la ajabu sana na kuambiwa ni nini kinachoendelea, huku Skandari akibweka sana kwamba kwa nini hanisikilizi, ananidharau mimi, namuongelesha anakimbia. Lakini Madam Lovely anamwambia Skandari, mwache mtoto, una tatizo gani? Huyo ni mtoto, unatakiwa kujua kwamba huyo ni mtoto, huwezi kumlazimisha vitu ambavyo hataki. Na Skandari anasema huyu nitamshikisha adabu, nitafanya hata apende kukifanya anachokisema hata kwa nguvu. Inakuwa ni tatizo kweli. Sasa baada ya pale tunaona kila mtu anamuogopa kweli Skandari kwa kitendo anachokifanya, huku kakake akishangaa na kudondoka chini kusema ni sijui ni nini. Lakini Madam Lovely pia anaogopa sana. Sasa anamchukua Lovely na kumweka ndani, anamchukua Amaira na kumpeleka ndani na kumwacha pale, huku akisema kwamba oh, najutia nilichokifanya, nisamehe sana Lovely, nisamehe sana Lovely, nisamehe. Sasa hii itamfanya ajulikane kuwa yeye sio Mr. Skandari na huyo ni Chandani. Lakini kwa upande wa Bola yuko na Paki. Bola ameshikwa na Kwiki na Paki anamwambia nitakusaidiaje? Kwa nini nikusaidie? Nenda akusaidie huyo aliyekumisi, sio mimi wa kukusaidia. Lakini Paki anampenda sana Bola kwa sasa, kwani amemzoea na amekuwa ni mtu wake wa karibu, na kumwambia sawa, nitakusaidia. Hivyo anamwambia nitawezaje? Lakini Paki anamwambia twende nikupeleke kwa mwalimu wetu, mwalimu wetu anaweza kila kitu. Hivyo Bola na Paki wanaamua kwenda kwa madam shuleni. Bola anachotaka kujua ni kupata msaada namna ya kuwa mwanaume bora. Lakini kwa Madam Nandini hospitalini tunamwona mwenye nyumba anamfukuzia sana, huku akiwa anamwangalia kwa jicho la zinaa, anamtamani na anatumia udhaifu wake wa kutokulipa kodi ili apate anachokitaka. Sasa anasema amekuja kupima, lakini tunaona anamshika Nandini kimahaba. Sasa kitendo hicho kinamuuzi sana Nandini na kumfukuza pale tena kwa hasira Na kwa ukali, huku akiwa anajiamini na kumwambia kwamba huwezi kuvuka mipaka kwa sababu tu mimi ni mpangaji wako. Lakini mwenye nyumba anamwambia mimi nimekusaidia sana, na kumwambia hii ndio njia unayoitumia kuitafuta pesa, ndio unachofikiria hivi. Lakini mwenye nyumba anasimamia msimamo wake na kumwambia nimekupa nafasi ya kuwa malkia lakini hutaki, lakini pia wewe sio malkia hata kidogo. Na Nandini anamfukuza kumwambia ondoka hapa kabla sijaita wafanya kazi wenzangu. Na upande wa Bola na Paki wameenda na kumkuta madam na kuambia kwamba mwanaume bora ni yule anayetembea sambamba na mke wake, na wanarudi nyumbani. Wanachokifanya Bola ni kukata hatua moja pembeni ya mke wake, yani Madam Nandini, yani kila hatua anaokata na Bola yuko pembeni yake na kumwambia mwanaume bora ni yule anayetembea sambamba na mume wake. Lakini Paki anatokea kumwambia nani alikwambia, na kumwambia ni madam shuleni ndo amemwambia hivyo hivyo. Bola na Paki wanafurahi kwa kitendo cha Nandini kumwambia Bola wewe ni mwanaume bora, na kudai kuwa wameshinda. Lakini bibi anashangaa sana vituko hivyo. Nyumbani kwa Madam Lovely, Kulfi kwa kweli amekuwa ni wa machozi kila siku. Hivyo Madam Lovely anamwambia hebu mwache Kulfi, umekuwaje hivyo? Umetaka hadi kumpiga shemeji, kwa nini umekuwa hivyo? Na Chanda anamwambia kama unataka kuniona na kuona hasira zangu, endelea kuingilia hichi ninachokifanya. Hehe. Na baada ya yote alivyoomba msamaha, anadai kuwa atamshawishi Kulfi. Anamshawishi Kulfi kitu gani? Sisi hatujui. Tuendelee kusonga mbele. Na baada ya yote basi Madam Lovely anamkuta Kulfi akiwa analia sana na kumwambia kwa nini umefanya hivyo na umejua Skandari ana hasira za haraka. Lakini Kulfi anampasukia live na kumwambia kwa sababu huyu sio Mr. Skandari, huyu ni mtu mwingine kabisa, huyu anadanganya madam, hebu niambie ukweli. Unajua baba anaweza kufanya hivi, anaweza kutaka kumpiga baba mkubwa kweli Madam Lovely? Kulfi anakuwa ni mtoto wa kujiamini sana na mwenye uhakika na kile anachokifanya. Lakini Madam Lovely bado anamwambia Kulfi usilie, kama unavyojua Skandari alipata majeraha mabaya kichwani na hivyo humletea madhara. Lakini Kulfi anamwambia ndio ni kweli, lakini majeraha hayo yako kichwani na wala sio moyoni. Ase, hii inakuwa ni nzuri kweli. Na Madam Lovely anabaki akiwa na mshangao mkubwa kwamba hili linaloongelewa ni la ukweli. Sasa nyumbani kwa Bola anapambana na mama mkwe wake huku akimwambia wewe umekuwa ni mwanaume wa ajabu sana, unalishwa na mwanangu, anakuhudumia wewe. Sasa na leo anamtuma kwamba nenda ukatafute mlo wa jioni, hata mlo wa usiku tu, kwa siku moja tu leo, hivyo ndo utakuwa mwanaume. Na Bola anaamua jukumu hilo na kuondoka kwenda kutafuta msosi wa jioni. Upande wa Kulfi, Rocket anampigia simu na kumwambia nilikuwa na wasiwasi sana na wewe, lakini usilie. Lakini Kulfi anamwambia mna mtu anayenielewa na kuniamini kile ninachokiongea, lakini hichi kilichotokea leo, hata kama hakuna mtu anayenielewa, haijalishi nini kinatokea, nitaenda na nitaondoka, nitamtafuta baba yangu. Amemisi sana baba yake Kulfi. Lakini Rocket anamwahidi kufanya jambo kwa ajili ya kumsaidia na kumwambia hayo yote nimeshayaona Kulfi, nimeamini kweli huyu sio baba yako. Sasa nitafanya jambo ili nikusaidie. Lakini kabla hajaambiwa kitu Rocket anachotaka kukifanya, basi Skandari alimuita Kulfi ili waondoke, na Rocket akamwambia kuwa makini na usihatarishe maisha yako, niko pamoja na wewe.
Vituko vya Bola ameenda kutafuta mlo wa jioni. Sasa ameenda sehemu akuta mabage au mandazi, masambusa, basi yeye akachukua na meneja kumwambia chukua hivyo, alijua amepewa bure na kuambia huwezi kupata vitu hivi bure mpaka labda ufanye kazi kama una pesa. Hivyo alipewa kazi ya kufanya kusevia watu pale. Ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto mmoja, lakini pale pale tu siku hiyo ya birthday basi ndipo hapo Kulfi na yeye anakuja siku hiyo kwa ajili ya kuimba. Skandari au Chandani anamchukua Kulfi nyumbani na kumleta pale, lakini akiwa pale kwenye kioo anaona sura kama ya Mr. Skandari, lakini tunamuona leo Mr. Skandari anamuona na kumuita malaika. Yani Bola anamuona Kulfi huku akiwa anamuona kwenye kioo na kumwambia siku zote nilikuwa nakuota, sasa leo nimekuona, nitakudaka na ubaki hapo hapo. Lakini Kulfi pale kabla hajapanda jukwani kuimba, Chandani anamwambia nenda ukakae pale na nitakuita. Sasa akiwa amekaa pale anapitiwa na usingizi na Bola anamuona na kumnyatia ili amdake, kwa sababu anaamini yeye huyu ni malaika kwake. Na pale pale tunaona unafika muda wa kuimba. Sasa Bola anafanana sana na Chandani na tunamuona watu wanamuuliza Bola kwamba Kulfi yuko wapi, Kulfi yuko wapi, lakini yeye haelewi. Yeye anasema yeye yule kwake ni malaika na kuwaelekeza sehemu ambayo sio, lakini anapofika pale tayari Chandani amemchukua Kulfi na kuondoka naye. Sasa ni siku nyingine Madam Nandini anaenda nyumbani, lakini njiani anavutwa pembeni na mwenye nyumba, huku akiwa anamtamani na kumwambia yeye anamtaka, lakini anamlazimisha kufanya jambo ambalo sio. Lakini kwa bahati nzuri Madam Lovely anatokea na kumuokoa. Sasa urafiki ndo unaanzia hapa kati ya Madam Lovely na Nandini na kumuokoa. Na hivyo alitumia ujasiri sana Madam Lovely, tunavyomjua ni mbabe. Alimchapa sana jamaa makofi na hatimaye kumpeleka polisi na kumwambia Nandini, hili tutalifanyia kazi. Lakini kwenye gari pale Nandini anamwambia karibu ndani. Lakini Madam Lovely anakataa kuingia ndani, na hatimaye labda angeingia angekutana na Mr. Skandar ambaye ni mume wake. Lakini Madam Nandi anamwambia kweli mume wako anajivunia sana kuwa na wewe kwa jinsi ulivyo, na tamani hata mimi siku moja jinsi huyu jamaa alivyoniangalia kwa jina la uzinifu ningefanya kitu ulichokifanya leo. Najuta sana kwa nini sikufanya hivyo. Lakini Madam Lovely anamwambia sio kosa lako wala usijilaumu Nandini. Nyumbani kwa Lovely tunaona kaka yake anasema sitaki kusikia kabisa mambo aliyofanya Skandari, lakini hajafanya kwangu tu, mpaka kwa Kulfi. Hii inakuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini Madam Lovely anampa moyo na kumwambia shemeji, hizi ni hasira na majeraha aliyopata Skandari ndo anasababisha anakuwa na hasira kiasi hicho. Lakini alishaniambia kwamba toka mkiwa wadogo mama mkwe mkiwa mnafanya ujeuri alikuwa anawachapa, lakini kaka yake anamwambia hapana, mama yetu hakuwahi kufanya hivyo, hata kutufokea, hata kujaribu kunyanyua mkono wake kutupiga. Sasa Madam Lovely anasema kwa nini Skandari amenidanganya juu ya mama mkwe? Sasa tunaishia pale kwamba Kulfi amepanda jukwani kuperform, lakini Skandari amemuona kwa mbali, hawajakutana uso kwa uso. Sasa hii inakuwa kwamba episode inayofuata tunahisi kwamba Skandari atakutana na Kulfi. Sasa sijui kama atamtambua kuwa yeye ni mtoto wake, kwa sababu tumeona anamuita tu malaika. Mimi ni kusihi tuendelee kufuatilia tamthilia hii nzuri yenye kusisimua na kuvutia kweli. Tunaona episode inayofuata kwamba Krogeti ameamua jukumu la kwenda kumsaidia Kulfi na kwenda kwenye magenge na kusikia kwamba yule jamaa sio Mr. Skandar, yule ameenda pale kwa ajili ya kutafuta Pesa tu. Hehe. Lakini kwa Madam Lovely naye nahisi kama atakutana na Bola kutokana na urafiki wao unaozidi kuwa mkubwa kati yake yeye na Nandy. Mimi sina la ziada, niwaambie tu kwamba nawapenda. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata update zetu za kila siku. Niwaambie tu nawapenda na kwaheri.